Lini? When will it come to pass? Hii itakuwa lini ambao tutakaa kwenye meza? Eh? Tukihukumu wana wa Israeli. Itakuwa mwaka gani? Itakuwa mwaka gani? Unaelewa? Maana anasema baraka za Mungu hazina machozi.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa kungojea. Hallelujah.
Amen.
Because ukingojea Mungu atakuja kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. The blessings of God does not add end to end sorrow.
Amen. Amen.
Hapo chini ni kwamba angalia 31. Simon, Simon, Satan has asked to shift you as a wheat. Yaani akaambia Peter, Simon, Simon, shetani ameuliza ili akusange kama ngano. This means ni kwamba when the devil want to attack somebody, he must get a permission from the kingdom of God. Naelewa? When trials come to us, when temptations come to us, when we want to be, when the enemy want to attack us, he cannot attack us unless God allows.
Yeah.
How does God allow? Ni kwamba una kitu cha shetani ambacho anakilemu kwako. Mungu anazuia. Tell me, una mali ya adui umeshikilia. Na shetani anataka mali yake. Ni kama vile msichana umeenda kula vitu vya mwanaume. Alafu na mwanaume anataka ufanye mapenzi na yeye. Anakuvuta. Na kila mtu anajua kwamba amekula vitu vyake. Wewe will defend you.
Nobody.
Who will defend you?
Nobody.
I have seen many prostitutes wakikutwa na wanaume wanaenda kurepiwa kwa sababu umekula pesa za wanaume. Who will defend you? Umekula pesa za watu. Who will defend you? Shetani una mali yake. Una kitu chake ndani ya maisha yako. What will happen? Will Jesus come to hinder and to attack you?
No.
No. The devil will come to take his things. Atakuja kukuangamiza. Kwa sababu gani? Atatumia kile kitu ambacho kiko chake ndani yako. Unaelewa?
Yeah.
Mwanadamu ni kama ule mlango, kitu chochote kinaweza kuingia ndani yake. Kama si roho wa Mungu yuko ndani yako, ni roho mchafu yuko ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Shetani, Peter anaambiwa kwamba ametembea na Yesu muda. Lakini just imagine Peter ameingiliwa na shetani. Unaelewa? Peter ameingiliwa na shetani. Mkono mmoja wa shetani yuko ndani ya moyo wa Peter. Ni nani kiliingia Peter? Imagine Peter alifika mahali akabadilika. Akaanza kuona kwamba haiwezekani. Hii mambo je, huyu kijana anaongea haitawezekana kwa sababu gani? Ni mpaka tawale watu. Peter anaona unini ufalme wa Yesu kama kungawiwa mamlaka katika nchi. Mmoja awe mjumbe, mwingine awe treasurer, mwingine apande kuwa governor. Peter anaangalia hivi. Anaona Israeli ikiwa imegawanywa na Yesu. Si mambo ya kukaa ati kwenye viti. Ni Israeli ingawiwe awe kansala, mwingine awe nini ili wakule vinono. Si kama vile tunaona watu wa siasa wanafanya. Peter akili yake iko namna hiyo. Mkuu wa shetani ulikuwa ushaingia kwenye moyo. Ndiposa Yesu anamwambia kwamba shetani anataka kusanga kama ngano. Ni kwamba a friend of the world is not a friend of God. A friend of the world is not a friend of God.
Amen.
Kama vitu vya dunia zimeingia ndani ya moyo wako, the love of God is not there. It is gone. Because the things of the world, what will happen to them? Ni kwamba zikija zichukue nafasi, zinachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Na ni kwamba there cannot be two people living in one place. One has to go. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Just imagine mtu kama Simon. Imagine katika safari yake na Yesu. Yesu alijua kwamba Simon amechukua upanga. Kweli ama uongo? Yeah?
Ni kweli.
Mimi huwa naona kama Peter alikuwa amevaa ile kaputi. Sasa watu kule kulikuwa na baridi. Unajua ile zile kaputi ndefu hivi. Sasa za watu wanachunga. Mimi naona picha ya Peter kama hivyo. Lakini si hakuna mahali imeandikwa because ule upanga alikuwa amebeba alikuwa amepicha Peter. Wale watu katakata na mapanga wao wanapicha upanga wapi?
Neno.
Na mpaka habari kaputi lile refu hivi ili apiche nini?
Panga.
Yesu anajua Peter ameweka upanga. Kwa sababu gani? Peter anaangalia pale mbele anasema kwamba hatuwezi kuachwa katika hali kama hii, tutapikana. Tutapikana tu mpaka tupikane, tutatawala, tutafaulu. Lakini Yesu anampatia ahadi ambazo they are not tangible. He is giving promises which are spiritual. Praise the name of the Lord. The Bible says the things of the spirit and the things of the flesh, they can never match. Praise the name of the Lord. They can never match.
Amen.
They are not friends. Everything is an enemy to another. So what happened here ni kwamba Yesu anajua kwamba wanafunzi wake wamekuwa attacked by the devil. Kwa sababu gani? Hao wanafunzi wa Yesu shida moja walikuwa nayo. Walikuwa wanaangalia vitu in natural, katika macho ya kawaida. Maana hata wakati wa maombi Yesu anataka kuchukua hatua akaombe. Yesu anawakuta wakiwa wamelala. Unaona? Mpaka Yesu anakuja anawaambia hata hamwezi kukesha even one hour. Unaona? Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu akamwambia basi wakati umefika. Na ni kwamba the time is gone, now you cannot pray. Sasa ni wakati wa majaribu kuja. Kuna wakati ambao unapiganga ungeomba, lakini sasa ule unataka kuomba, huwezi kuomba. Wakati wewe uko mgonjwa kabisa na huwezi hata kufungua mdomo, unaweza kuomba?
Hapana.
Why can't you pray when you have energy? Why can't you put prayer like an account in heaven so that when you are sick, Wewe unafunga mdomo wako na unanyamaza ile maombi ambayo uliomba, Mungu will withdraw that prayers and heal you.
Amen.
Where can you put prayers in the account of heaven? Yaani wewe unaomba maombi ya leo. Kama watu wanatengeneza chakula ya leo na ni basi. Hawajui kuweka chakula ya kesho. Maombi ina kitu inaitwa kuweka hazina.
Akiba, yes.
Unaweka akiba. Maana kuna wakati unaweza kuwa mgonjwa. Kuna wakati ambao unaweza kuwa kuna ajali inakuja. Ile maombi uliomba ukaweka katika hazina itakuja kuokoa wakati huo.
Amen.
Maana umefanya maombi lifestyle. You know Psalms 91 katika damu yako. Who will destroy you when the accident happens? Utaangamizwa na kitu.
Hapana.
Then if you see Psalms 91 anatoroka mbio. Hata kugusa ile gari. Tuko pamoja? Hallelujah. Watu wanafikirianga kushout Jesus hadi wakati ngati inapofanya ajali, wanafikiri kwamba ndio dawa. Watu wengi sana wamekuwa wakiita Yesu. Because Yesu anaitwa yuko ndani ya mioyo yao.
Eh.
Yesu anajua kwamba watu wanapiga kelele kwa sababu gani? Wanataka msaada wangu saa hii.
Eh.
Lakini wao ziko ndani yao.
Eh.
Hallelujah. Yesu wa mdomo hawezi kusaidia.
Amen.
Yule Yesu anasaidia ni yule ndani ya moyo wako.
Amen.
Because kila mtu anamuitanga Yesu. Because Yesu anapendwa sana wakati wa matatizo. Lakini wakati wa raha Yesu hapendi.
Hapendi.
Lord of kimya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu ambao wanapenda Yesu wakati Yesu amenitendea naimba ngoja udungwe na sindano kidogo.
Amenitendea naye.
Alafu ya wapi? Kama Martha, Yesu alikuwa kama ungekuwa hapa, ndugu yetu Lazarus angekufa. Kama ungekuwa hapa. My friend, Yesu anataka umchukue awe ni rafiki wa karibu
Amen.
Amen.
hata kuliko mke wako.
Amen.
Awe wa karibu hata kuliko mchungaji wako. Yesu anakuhitaji. He want to protect you.
Amen.
He want you to become him and yeye na wewe muwe kitu kimoja.
Amen.
Maana vile maandiko inasema kwamba and those who are married to Christ, they are what?
Yes. They are one in spirit.
They are one.
Yes, one spirit.
One spirit. Those who are married to Christ, they are one in the spirit.
Yes.
That is kind of a marriage we are talking about.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So what happened ni kwamba it was made manifest wakati Yesu alishikwa. Wakati Yesu alishikwa, kitu cha kwanza, Peter mwanafunzi wa Yesu ambaye alimtegemea zaidi, alichukua panga akakata mtu. Naona, unaona vile ilianzia? Ilianzia katika hali ngumu na hali ya majaribu. Nakwambia kama Yesu angefunga watu macho. Unaelewa? Kama Yesu angetumia kitu inaitwa supernatural power kumulika watu macho, Yesu angekuwa accused kwamba wanafunzi wake wanafujo, wanabeba panga za kukatakata watu.
Eh, eh,
Hata ijapokuwa walikuwa wanaonewa bure, lakini Yesu angekuwa accused kwamba wanafunzi wake ni magaidi.
ni magaidi.
Unaelewa? Na wange ukipigana vita ya kimwili huwezi shetani.
Eh, ni kweli. Amen.
Shetani anapigwa katika upande wa kiroho.
Ni kweli.
If you come with the flesh and blood, you think kwamba you can defeat the devil. You can never defeat the devil with the arm of the flesh.
Ni kweli.
Shetani anashindwa na mamlaka ya kiroho. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
So what happened ni kwamba, hallelujah. Yesu anasema kwamba lakini Peter, I know you are weak. Najua kwamba wewe ni mtu wa nyama na damu, lakini nakuombea. Hallelujah. One thing with Jesus. Anatupenda upendo wa ajabu sana. Hata wakati mwingine tuna vichwa vigumu, hata wakati mwingine hatuko waaminifu, lakini kila wakati anasema kwamba lakini nilikufa kwa ajili yenu.
Yes.
Jamani, kujeni kwangu. Nani anaye upendo kwa kama Yesu? Wewe ukimuelewa Yesu, my friend, ukimuelewa Yesu ni nani, utaacha kubabaika, utaacha kuwa na mabwana chungu nzima, utakuwa na Bwana mmoja.
Hakuna. Amen. Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Kristo Yesu. Thank you, Lord.
Utakuwa na Bwana mmoja, Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Saidia Mungu wangu.
Utaacha kuwa na mabwana wengi. Mabwana wengi, unataka hii, unataka hii, kila mmoja ni Bwana, kila mmoja ni Bwana, promotion ni Bwana, nini ni Bwana, kila kitu ni Bwana, everything is a Lord.
Kila mmoja ni Bwana. Amen.
Huwezi kutumikia mabwana wawili. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kuna watu wengine wameolewa hapa wanasema na bwanangu naye. Ni kwamba if you have Jesus as a personal savior, ataleta upendo ujue jinsi ya kupenda bwanako. Kama huna Yesu na umeoa, kuna fika wakati Yesu mshetani atakuja kukuambia kwamba hata mke hana maana, oa mwingine.
Mwingine. Hana sura.
Kwanza ikifika mahali akizeeka, utafanya kama vile Abraham aliambiwa na Sara, tuchukue mwingine, maana mwingine alikuwa mdogo. Tuliambiwa na mchungaji hapo Sara alikuwa alingani. Si alitamka hapa. Alikuwa ana describe hapa siku hizi, nikasikia kucheka. Kwa sababu mengi alikuwa mdogo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kitu chote unafanya hapa duniani pasipokuwa na Yesu, hutajua jinsi ya kukifanya vizuri.
No life.
Yesu atakufundisha jinsi ya kupenda bwanako.
Yes.
Yesu atakufundisha jinsi ya kupenda watoto wako. Pasipokuwa na Yesu, there is no love.
There is no genuine love.
Yes.
The genuine love and the perfect love comes from Jesus.
Jesus, yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So, hao majaribu yaliwapata, Jesus said, but I have prayed for you. Na akamwambia kwamba when you go back, kwa sababu Peter alikuwa ni kama yeye ndio kama prefect. Kama ukirudi nenda kwa nini? Ukatie moyo ndugu zako. Nenda tu waambie wale wanafunzi wengine, encourage them, waambie kwamba ninawaombea. Lakini Yesu akizungumza akiongea maneno, ako mahali pa hapana matumaini. Yule anasema anaombea watu, anaenda katika mahali pa hatari. Praise the name of the Lord.
Amen.
According to the scripture, Jesus died according to the way it was written. Lakini here we are kwamba tunaona kwamba hallelujah. In where we tulikuwa tunasoma in the book of John
Hallelujah.